Mambo vipi? Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Daila, na asante kwa ambao umeendelea kufuatilia na kufurahi burudani nyingi ambazo kila siku umekuwa ukizifuatilia hapa. Bwana, nipo na Nono leo, TikToker, dada fulani hivi mrembo ambaye anasumbua sana mitandaoni. Kwa mambo mzima, unafurahi sana?
Amna.
Furaha ipo lakini kazi zinasemaje? Nimekuwa nikikuona TikTok huko unazidi kuzalisha kazi mpya kila siku.
Kupambana.
Pambana. Comment, kuna zile comment ambazo ziwaga kama zinawakataga. Comment anasema wadada wa hivi si wakubali, unaongea sana, inaonekana maisha yao ni kuongea ongea sana. Comment kama hizo waga unajijibu vipi Nono?
Kipindi cha mwanzo mimi kwanza nilivyoanza tu TikTok nikakutana comment mbaya, nikaa nalia, lakini sasa hivi mwanzo hadi nikawa nalia, lakini sasa hivi mimi mtu ni comment afu wale ambao wana comment vibaya ndo watu ambao ni wa kwanza kutufuatilia.
Eh?
Kwa mimi mtu ananisema vibaya namshukuru na nampenda.
Okay. Nono, kwa sasa hivi nikisema top 5 ya wadada ambao ni matiktoka wakubwa na wewe umo. Nataka nifahamu japo kwa ufupi TikTok imekusaidia nini kwenye maisha yako mpaka ulipoanzia mpaka sasa hivi hapo ulipo?
Yaani imenisaidia kwa ukubwa mno. Yaani sio ukubwa kidogo, ukubwa sana. Yaani mimi naiheshimu TikTok kuliko chochote.
Kusaidia nini?
Yaani kuna baadhi ya vitu, yaani mimi mpaka ninapofikia hapa, TikTok ina mchango mkubwa, baadhi ya fedha, kifedha, kiuchumi, pia heshima. Yeah. Sana sana heshima, uchumi. Mimi sina kazi yote nayofanya zaidi ya TikTok. Sina nachokitegemea zaidi ya mitandao. Sasa imagine umenikuta na vaa, umenikuta na kula, umenikuta na kwangu, umenikuta na kila kitu, hiyo ni TikTok. Kwa naiheshimu.
Unapendeza, unavaa, unakula ni TikTok. Kwa mwezi unaweza kuongeza shilingi ngapi? Unasema TikTok ina hela, baadhi ya watu wengine wakiwa wakifanua hivyo, mtu afahamu kwa mwezi unaongeza shilingi ngapi?
Kila mtu inamuingizia pesa kwa the way anavyofanya kazi. So kwamba ni TikTok inaingiza hela, ila the way unavyoitumia TikTok. Kuna wengine wanatumia TikTok, wana followers wengi, lakini hawaingizi pesa, hawezi kuambia wameingiza pesa. Ni kutokana na the way walivyoianzisha na wanavyoitumia. Mimi TikTok zangu zote na TikTok mbili. Zote ni za kazi.
Mfumo gani? Live ndio unasaidia kuongeza pesa au kupost?
Mimi live mara moja moja sana, sana. Japo live ina hela sana, lakini mimi mara moja moja. Mimi ni challenge, matangazo, biashara, the way ninavyo escort watu.
Okay.
Watakavyonilipa hivyo.
Niliwahi kupiga story na Dylan yule TikToker na yeye rafiki yake Kiredio kama unamfahamu, akaniambia kuna kipindi ilitokea vurumai kusema kwamba baadhi ya TikToker wengi wanafariki kutokana na TikTok ni mtandao ambao unahusishwa na mambo ya kifrimason, uchawi uchawi ndani yake, yani vitu kama hivyo. Kwako kwanza unaamini kwenye hayo na ishawahi kutokea siku moja ukaogopa kutokana na hayo mambo ambayo yanasemwa?
Sijaiogopa. Wala sijaifikiria wala sina imani na hicho kitu. Labda mimi mwenyewe nimesikia, sio mara moja. Lakini sijai kuwa na imani nacho. Mimi kuna muda naumwa, naambia umeshaoga. Mimi fresh tu.
Maisha yanasonga.
Namwamini Mungu.
Dada yako ni Hanifa. Hanifa ambaye alikuwa kwa Mkojani. Nafahamu kuhusu maisha yake. Mbona unacheka? Nafahamu kuhusu namna ambavyo alikuwa akiigiza na wewe nafikiri utakuwa unafahamu hilo. Nataka nifahamu comment yako baada ya kuona baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwa Mkojani, wewe kama mdogo wake Hanifa, wanachomoka. Hivi juzi kati ameondoka tena Chandimu, dada yako alikuwepo kwa Mkojani ameondoka, Chado naye alikuwepo kwa Mkojani ameng'oka. Pengine unaona ni kipi ambacho kipo kwenye sura ya dunia kuhusiana na kundi la Mkojani mpaka watu wanang'oka kama hivyo, na ilitokea nini? Kwa hiyo unachofahamu kwa ufupi kuhusu dada yako?
Mimi kuhusu dadangu katoka kwa sababu ya kujitegemea. Unajua kuna hata mimi nilikuwa kwenye group la Chumvi. Nimetoka, lakini sio kwamba haimaanishi nimetoka eti nimegombana na Chumvi, ni babangu na nampenda sana. Kwa hiyo ni inategemeana. Yeye katoka Hanifa, mimi nachojua katoka kwa sababu ya kujipambania mwenyewe, ya kuandaa crew yake, ya kufanya kazi yake na yeye kama bosi wake. Ila siamini kama Mkojani na Hanifa wamegombana. Sijui na siamini. Kwa kuhusu pia wasanii wanaotoka kwa Mkojani, wao ndo wanabidi wahojiwe wametoka kwa ajili gani. Sio, unanielewa? Mimi siwezi nikatia neno wametoka kwa ajili gani. Sijui walianza wapi, wamefikia wapi. Unaweza uka comment baadaye wakarudiana we.
Unasema nini? Comment yako kama msanii, kwa sababu nilifanya interview na baadhi ya watu wengi, wao wanatoa comment kama wasanii na wao wanatoa comment kama watu ambao kidogo hapo kwenye tasnia.
Comment yako kama msanii kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, msanii anapokuchukuliwa kwenye kundi akakuzwa akakuwa mkubwa, baadaye akatoka akaenda kumsema vibaya bosi wako, kwako uwaga una react vipi?
Uswahili. Mimi sijamkomentia mtu, ila mimi kwangu mimi ni Uswahili. Kugombana kupo. Mimi naweza nikagombana na wewe na ni mwandishi wa habari nikakuchentia papa. Kugombana kupo. Lakini haimaanishi kwamba eti nikuseme vibaya. Tunaweza tukakaa pembeni tukamalizana wenyewe. Ila hiyo kusemana vibaya kwenye mitandao ni Uswahili na ni kuharibiana sasa. Yes, kama mtu amekukuza, kakufikisha mpaka ulipofika, wewe mpe heshima yake hata kama amekukosea. Ama kuna vitu anavifanya sio vizuri, mpe heshima yake kisha kukuza. Hayo mambo amekosea nini, wewe mwachie Mungu. Afu wewe toka. Hakuna mtu anaweza akakudiscuss kitu.
Ushawahi kumwachia Mungu kwenye swala lolote?
Mimi naachiaga, yani mimi ndo mtu ambaye namwachia Mungu kila kitu.
Kitu gani kikubwa unakumbuka ulimwachia Mungu? Kama unacheka hivi.
Sasa mimi nikikumbuka kumbuka hapa, mimi vitu vingi. Mimi madirector, mimi sisemi uongo. Mimi siwapendi madirector.
Kwa nini? Wanatongoza?
Ah ah. Yaani siwapendi tu kwa sababu yaani katika vitu namwachia Mungu ni madirector. Madirector nawaachia Mungu.
Wana shida gani?
Madirector ananikomoa sana. Hivi unajua mimi TikTok yangu sipandishi kazi bila kushutiwa na kamera. Haipandi.
Kwa nini?
Yaani the way nilivyoianzisha mwanzo, kwa sababu mimi sinaongea. Kwa hiyo inataka ile quality kubwa. Haipandishi bila kushuti na kamera. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa director akamwambia kesho njoo. Imagine nina kutoka hapa mpaka kwa director nauli 5,000 na ninatumia Bolt au pikipiki. 5,000 6,000. Unafika nakwambia kamera si imefanya nini? Na anajua unaenda. Kesho tena si mwingine anakuambia naomba mzigo. Utaki kazi yako sikupi. Afu kumbuka ulishafanya tangazo labda la watu na hela, ushakula hela. Unafanyaje hapo sasa?
Unafanya nini?
Namwachia Mungu, nawaambia mimi, nawaambia kabisa. Mimi sitowatangaza vibaya eti sijui nikutaje jina lako director ambao unaniangalia, ila namwachia Mungu. Bahati nzuri mimi siwezi nikaposti kitu kikashuka kinapanda na bado wananikomoa. Mimi kuna muda watu wanauliza hivi, Nono, kwa nini upandishi kitu kwa haraka? Ni madirector. Kazi zangu wanazo, ila kunipa ndo shida.
Unawaambia nini shabiki yako ambaye anakutazama hapa, lakini pia ushauri wako kwenda kwa baadhi ya vijana ambao wao wanatamani kuwa kama wewe, unawaambia nini?
Wapambane na wewe na moyo na wajue tu kumwachia Mungu. Sometimes tunaumizwa, kila mtu anaumizwa, kila kazi zina changamoto. Kuna baadhi ya maTikToker sasa hivi naona wengine wanakata tamaa, wengine hivyo. Ina changamoto, lakini kumwachia Mungu. Na kutokutangaziana mabaya jamani, nimekukosea nifate.
Bie.
Niambie. Kwani mimi wakati tunaanza kazi, tulianza mimi na wewe. Tunamaliza tumalize mimi na wewe, isiwe kwenye media.
Sasa mtandaoni mtu anakupataje?
Okay. Kwenye akaunti yangu ya TikTok, Nono TZ. Kwenye akaunti yangu ya YouTube, Nono TZ. Kwenye akaunti yangu ya Instagram, Nono TZ. Na YouTube naachia kazi jamani.
Kazi gani hiyo? Umeingia kwenye YouTube tena siku hizi? Uko resi?
Wanasemaga nalogwa. Bado sijalogwa.
Bado hawajakuloga.
Bado. Kwa YouTube ni Nono TZ, naachia movie mpya bado haijatoka lakini ndo naanza kuitengeneza ambayo inaitwa Uswahilini, yani wala dada, yani wadada fulani hivi.
Swahili, kumbe na wewe una shooting hivyo vitu eh?
Hapo mwenyewe umenikuta nilikuwa location.
Okay.
Kwa hiyo wanisaidie, wanisubscribe, wasichoke kunifuatilia, kunisupport. Mimi hapa naweza nikasema, mimi hapa nakula pia kupitia watu, kwa sababu watu wasiponiangalia mimi sili.
Mitandao ikifa yote hiyo.
Ah, mimi nalazwa.
Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dylan, asante kwa kuendelea kufuatilia, karibu sana.